Tume ya Mito ya Nairobi pamoja na gavana wa kaunti ya Nairobi wanasema kuwa wakazi walio kwenye hali hatari ya kusombwa na maji bwawa la Nairobi wahame baada ya wataalamu kuonya ukuta wa bwawa hilo uko hatarini kupasuka. Mwanahabari wetu Frida Okachi sasa na taarifa hii.
Miaka ya awali, bwawa la Nairobi linaonekana tulivu kutokana na mimea kuota, taswira hiyo ikionyesha amani. Lakini hali halisi ni tofauti kabisa. Kulingana na wataalam, bwawa hilo limejaa kupita kiasi, lakini sasa kimsingi limegeuka kuwa maji machafu kutokana na taka zinarundikana kila mvua inaponyesha.
And to be honest, this wall is not strong. It's an earth wall the way we've seen it.
Udhaifu wa ukuta huo ukiaminika kunyemelea eneo la Kibra, Nyayo High-Rise, Lang'ata, South C, Madaraka na Nairobi Magharibi. Maeneo haya yakiwa yenye msongamano mkubwa wa watu wanaoishi mkondo wa chini.
What we are engaging is first of all to look at, are you in the riparian? If there is a contention, we'll give you an opportunity to go to the Ministry of Lands to get to know if you're in the riparian or not.
Serikali ya kaunti kwa kushirikiana na tume ya mito ya Nairobi imewataka wakazi hao kuhudhuria mikutano ya umma ambayo inatarajiwa kufanyika katika mitaa mbalimbali.
We want to have a balance ambapo minimal disruption kwa maisha ya wananchi, lakini pia tuangalie kesho. Kama hatufanyi kitu sasa, kutakuwa na shida kubwa sana.
Experts will come and measure the riparian reserve. Once they have measured the riparian reserve, if you are not within the riparian reserve, you are safe. But if you are within the riparian reserve, sorry, you will have to leave, but we'll give you 14 days to leave.
Wakazi katika eneo hilo wanaomba kupewa fidia itakayowarahisishia kuhama kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Ndio ile zone B na bomo wanafaa watu watoke. Hawa watu wanatoka wapi? Na hawa watu wanakuja hii pande yetu huku hivi. Sasa pia mimi ukinitoa unamaanisha nirudi nyumbani na hii miaka yangu.
Nimeambiwa nihame na sijakuwa affected na maji. No, nashindwa nahama naenda wapi?
Hizi vitu wana exaggerate ndo atubomole. Si unaona? Huku hivi vijana hatuna kazi, mtu unang'ang'ana utengeneze nyumba yako at least usilipe rent.
Hadi sasa hakuna aliyeanza kuhama, lakini mvua inapoendelea kunya, wakazi watalazimika kufanya maamuzi magumu. Frida Okachi, NTV.